Huenda ikakushangaza, lakini ndiyo uhalisia. Mwite fundi Lucia, msichana mwenye kipaji cha ushonaji. Mtaa wa Mafifi hapa Manispaa ya Iringa ndipo kipaji hiki kilipojificha. Anasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Tumaini. Mshawasha wangu ni kutaka kujua ilikuwaje akaanza ushonaji ngali bado mtoto mdogo.
Mimi sijawahi kufundishwa na mtu kushona. Mama tulikuwa tuna cherehani iliyokuwa mbovu, nikawa nashona vinguo vya midoli, nashona. Mama asipokuwepo nashona, hata nikitoka shule nakuja nashona. Ndo nikawa najua kushona, nikawa nashona vinguo vya midoli, vifukofuko.
Wakati mafundi wengi wakihangaika na daftari, sanjali na kalamu ili apate vipimo vya mteja wake, kwake ni kinyume. Ana uwezo mkubwa wa kukutazama tu na kisha kukushonea utakacho.
Mimi ninapenda somo la hesabu. Na mara nyingi ninatumia hesabu katika kushona mabegi. Ndio maana vipimo vingi navikalili.
Ni kwa nini uliamua kubuni kutengeneza mabegi na sio kitu kingine?
Mimi sio kwamba najua kushona tu mabegi, ila najua kushona nguo za shule, sketi, shati. Niliamua kushona mabegi sababu wanafunzi wenzangu walikuwa wanakuja shuleni na mabegi yameharibika.
Katika mtaa wa Mafifi, wakazi wameduaza kwa kuona kipaji hiki.
Kwa mara ya kwanza tulivyomuona tulimchukulia kawaida kiukweli, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, tulivyoendelea kukaa naye, ndio tukazidi kuona kipaji alichokuwa nacho, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni tofauti na umri wake.
Wakati wengine wakiwaza mtoto atakula nini, atavaa nini na mahitaji mengine, kwa Lucia yeye ndiye anawaza aje na ubunifu gani kwenye bidhaa anazozalisha hapa ili familia yake ifurahi.
Amekuwa msaada kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kama hivi haya mabegi kama yamefika kama ni hiyo 200, ina maana kuna mahitaji mengi sana ambayo yeye mwenyewe yatamsaidia pamoja na wadogo zake. Na pia kama sisi hivi tulivyo, maisha yetu ni ya chini sana. Kwa hiyo msaada wake umekuwa ni mkubwa.
Sio ushonaji tu wa kawaida, bali huongeza manjonjo na madoido lukuki ili kuwavutia wateja wake.
Ninaona huko mitaani watoto wanachanachana mabegi, wanaharibu, zipu zinaharibika. Kwa hiyo mimi hapa kwa ubunifu wangu nikawa natumia uzi mgumu ambao ni huu hapa
Huwa unatumia kwenye maeneo gani hasa ya begi unaposhona?
kwenye zipu na mikanda. Nilikuwa naomba mnisaidie cherehani ya umeme na ofisi nzuri ili biashara yangu iweze kuonekana.
Karibu mabegi toto dogo hapa shilingi 2000.
Si mpiga debe, bali huyu ndiye baba mzaa chema.
Hapa mengine yaliyo yote ni chekechea la kwanza na la pili.
Anachumia juani katika mtaa huu wa Uhindini. Mwanaye anashona na yeye kiguu na njia kutafuta wateja, na hadi sasa zaidi ya mabegi 400 yameuzwa.
Wasiwadharau watoto wa kike. Watoto wa kike ni watoto wa thamani kubwa kabisa. Mtoto wangu nimemwelewesha katika mazingira ya kawaida tu kwamba wewe zingatia kile unachoweza kufanya, ambapo mtoto wangu alianza tu kushona shona, alikuwa darasa la 3, akawa anashona shona, anashona anashona vinguo vya mdoli, tubegi tudogodogo twa kubeba yeye kama yeye. Mwisho wa siku akashona begi la kubeba mtu. Kwenye hela ni huku, mpaka mimi mwenyewe najiuliza kwa nini nilikuwa sina ufahamu wa kufanya hii kazi mapema.
Ni wazo rahisi ambalo msichana huyu anasema kamwe hatojutia, licha ya kuwa na changamoto nyingi, kwani anaweza kukimu mahitaji yake na nyumbani kwa mapato ya kazi yake. Muhammad Nyaulingo, na hii ni Habari Weekend.